Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Zari the Boss Lady siku ya leo amezungumziwa sana katika mitandao ya kijamii na ni kawaida yake kuweza kuzungumziwa, lakini kwa siku ya leo amezungumziwa tofauti kabisa na jinsi ambavyo watu wengi walikuwa wanategemea. Kwanza kabisa zilisambaa picha mbalimbali zikimuonyesha Zari the Boss Lady kwamba anafunga ndoa na jamaa fulani hivi ambaye ni prophet, nikimaanisha nabii wa huko Zimbabwe ambaye anaitwa Eric Benson, na ni moja kati ya kitu ambacho kimezungumziwa sana na kila mmoja kwanza kusema kwamba ina maana Zari the Boss Lady ameolewa kimya kimya na vitu kama hizo, lakini tulishuhudia kwamba baadaye Zari the Boss Lady aliweka wazi, na ni kitu ambacho nilikuahidi kwamba nitatafuta ukweli uko wapi kuhusiana na story ile, na nikakuletea video ile ukaona kitu gani ambacho Zari the Boss Lady amekizungumza na kuweka wazi kwamba sio kweli kwamba aliolewa, ijapokuwa ni kazi tu ambayo alikuwa anaifanya na ni moja kati ya nyimbo ambazo zitaachiwa hivi karibuni, kwa maana kwamba kuna nyimbo fulani ya Injili ambayo Zari the Boss Lady naye anashiriki katika nyimbo hiyo. Kwa hivyo ni kitu ambacho kila mmoja amekiona na kuagree kama ni kweli kwamba Zari the Boss Lady hajaolewa na vitu kama hizo. Kwanza kabisa baada ya Zari the Boss Lady kuweza kuzungumzia swala hili, aliweza kuzungumza na mashabiki zake wote na kusema kwamba kile ambacho kimekuwa kizungumziwa katika mitandao ya kijamii kwamba ameolewa sio kweli, ijapokuwa kuna kazi ambayo inakuja. Hicho ni kitu ambacho tumekiona, lakini pia tunafahamu kwamba baada ya picha hizo kuweza kusambaa katika mitandao ya kijamii zilimfikia hata Bi Sandra, wakina Uncle Shamte, kwa ujumla kwamba familia nzima ya mzee mzima Diamond, wakina Juma Lokole, ambapo kwa upande wa Juma Lokole alizungumza katika Instagram yake, aliweka tu picha fulani kwenye IG yake kwenye Insta story, na kitu ambacho alikizungumza kilionyesha kabisa kwamba amemlenga kabisa Zari the Boss Lady. Kwa upande wake alisema kwamba hajapenda kitu ambacho amekiona, kwa sababu inaonekana kwamba hakuona video ya Zari the Boss Lady akizungumza kuhusiana na kwamba hajaolewa. Kwa hivyo baada ya kuiona hiyo akaamini kwamba sio kweli, na yeye pia akafuta ile posti ambayo aliposti kwenye Insta story yake. Lakini pia tukiangalia katika upande wa Bi Sandra, mama yake na Diamond, kwa upande wake ni moja kati ya watu ambao wanamwamini sana Zari the Boss Lady, na pia hata siku moja hajawahi kufikiria kwamba Zari the Boss Lady atafanya kitu bila kumshirikisha au atafanya kitu kikubwa kama hicho bila Bi Sandra kuweza kufahamu. Kwanza kabisa tunafahamu kwamba Zari the Boss Lady na mzee mzima Diamond kwa sasa mambo yao sio mabaya, ni mazuri kwa jinsi ambavyo tumekuwa tukishuhudia katika mitandao ya kijamii. Wamekuwa wakiweka wazi na kuzungumzia masuala hayo, kitu ambacho kinaonekana kabisa hamna shida yoyote kati ya Diamond na Zari the Boss Lady. Sasa baada ya watu wengi kuweza kuona hiyo picha katika mitandao ya kijamii kwamba Zari anaolewa, basi kila mmoja alizungumza la kwake, mashabiki wengi, lakini pia katika upande wa familia mzee mzima Diamond, yani Bi Sandra, wakina Uncle Shamte, kwa upande wao walizungumza kwa kuweka picha mbalimbali kwenye Instagram zao, kwa sababu tunafahamu kwamba kwa sasa bwana vitu vingi vimeendelea, yani kwamba mtu akiuziwa na mtu au kuna kitu kimetokea utakuta ameposti kwenye Instagram, kwa maana kwamba anazungumza na watu walio wengi sana kupitia Instagram. Sasa Bi Sandra alizungumza na kusema kwamba yeye aliamini kwamba Zari the Boss Lady hajaolewa kwa sababu kama ingekuwa kuolewa basi angefahamu, na kitu ambacho kimemfanya asiamini kwamba Zari ameolewa ni kwamba ule mtu ambaye ni prophet ni mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu na ana mke kama jinsi ambavyo tumefuatilia na kugundua hilo. Lakini pia kingine ambacho kilisababisha Bi Sandra asiamini kwamba Zari ameolewa ni kwamba yule jamaa alikuwa sio mpenzi wake wala mchumba wake, na kama kawaida tunafahamu kwamba mtu hawezi kukuoa tu kama sio mpenzi wako au mchumba wako, lazima kwanza muwe wapenzi, muwe wachumba, mara ghafla ndoa na vitu kama hizo, au sio? Lakini kama bado hujajiunga na sisi kwa kusubscribe channel hii, nikukumbushe tu fanya hivyo sasa ili usipitwe na stories zote ambazo zinazidi kutrend katika mitandao ya kijamii na kila sehemu. Sasa stories zimekuwa ni nyingi sana na kila mmoja kuzungumza la kwake. Maoni pia yamekuwa ni mengi sana. Nitakusomea baadhi ya maoni kuhusiana na mashabiki walivyozungumza, jinsi ambavyo walijisikia baada ya kuona picha ya Zari the Boss Lady. Yote hayo nitakusomea na yote hayo utafahamu kupitia hapa Zedee Media. Kwanza kabisa shabiki mmoja hapa anasema kwamba kitu ambacho kimeniuma ni kwamba Zari the Boss Lady ni moja kati ya watu ambao nampenda sana, lakini pia namfuatilia sana. Kwa hivyo sikupenda kuona kwamba ameolewa na mtu mwingine zaidi ya Diamond. Mpaka sasa kuna mashabiki walio wengi sana ambao kwa upande wao Wanaamini kwamba Zari the Boss Lady na mzee mzima Diamond wataoana hivi karibuni. Ni kitu ambacho mashabiki wengi wanaamini hivyo. Kwa hivyo kama mashabiki wanaamini hivyo, ina maana ni wengi ambao wamekuwa wakifuatilia Zari the Boss Lady kwa ajili ya mzee mzima Diamond, wakiamini kwamba kwa sababu ni mzazi mwenzake basi wataoana na kuanza kuilea familia yao kwa pamoja. Miezi kadhaa iliyopita tulishuhudia kwamba Zari the Boss Lady alikuja hapa Tanzania na kuna vitu vingi sana ambavyo alizungumza na familia mzee mzima Diamond, ikiwemo pia swala la Zari kuwa na Diamond, yani kuishi kwa pamoja, kulea watoto wao. Kitu ambacho Bi Sandra anatamani kitokee ni kwamba Bi Sandra anatamani kuona kwamba Zari the Boss Lady pamoja na mzee mzima Diamond wanafanya kitu chochote kile ili kuweza kuiweka familia yao kwa pamoja, yani watoto wao wawili wale Tiffah pamoja na Nillan waishi kwa pamoja, wapate mapenzi ya baba na mama kwa ukaribu zaidi. Ijapokuwa Diamond amekuwa akienda kule Afrika Kusini na Zari kuja Tanzania, lakini kuna utofauti mkubwa sana kati ya kuna utofauti mkubwa kuishi karibu na kuishi mbali. Hata kama unawatembelea, utofauti ni mkubwa sana. Ijapokuwa kwa sasa Tiffah anamfahamu sana vizuri baba yake, lakini bado Bi Sandra anatamani kuona kwamba Zari pamoja na mzee mzima Diamond wanafanya jambo kwa ajili ya familia yao na kuilea iwe ya pamoja na vitu kama hizo. Kwa hivyo baada ya picha hiyo kuweza kusambaa kuhusiana na Zari kuweza kuolewa na mtu mwingine, imezua gumzo sana na mashabiki wengi kuweza kuumia. Na pia Bi Sandra anasema kwamba aliumia kwa kiasi fulani, lakini alikuwa haamini kitu ambacho kimetokea. Na baada ya Zari kuweza kuzungumza kwamba ni mambo ya kazi, basi kila mmoja amekuwa sawa na hamna shida katika swala hilo, au sio? Ni story ambayo kila mmoja amekuwa akizungumzia katika mitandao ya kijamii, na sisi kama Zedee Media tukaona tukuletee story hii. Kwanza siku ya leo bwana Zari amezungumziwa sana na kila mmoja amezungumza kuhusiana na picha ile, lakini kwa sababu Zari ameweka wazi swala hilo, mambo yamekuwa ni fresh, mambo yamekuwa ni safi ile kinoma noma. Bwana, katika hilo una maoni gani? Kwanza kabisa baada tu ya kuona hiyo picha, lakini pia picha uliyoiona na kitu ambacho Zari amekizungumza kuweka wazi kwamba hajaolewa. Nitakuweka video hiyo hapo uweze kuona, lakini pia kuhusiana na maoni ya mashabiki wengi kuhusiana na ndoto zao, yani zitimie kuona kwamba Diamond pamoja na Zari the Boss Lady wanaoana. Dondosha maoni yako katika hilo, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare, utakuwa umetisha ile kinoma noma.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.